Na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ZaNdani kabisa, tunafahamu Patrick, yule Patrick Kanumba yule au Othman, wanamuita Othman. Yule jamaa bwana, alikuwa ana tetesi za kutoka kimapenzi na Niffar, na ikafika sehemu mpaka Niffar aliweza kuingia live. Kuna live moja hivi ambayo Niffar alikuwa yuko live, alikuwa na marafiki zake, alafu kuna mtu akapita akamwambia kwamba Niffar unambemenda mtoto wa watu, unambemenda mtoto mdogo ambaye sasa ndo Patrick. Niffar akaweza kuchukizwa sana na ile kauli, akatoa maneno machafu chafu sana pale, nambemenda mimi sijui nini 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 nini, unajua zile. Kwa hiyo watu wakasema okay, kumbe kwa Niffar ni kweli yupo na Patrick, na anadai kwamba sio kwamba anambemenda bali Patrick ndo kampenda. Na Niffar siku zote alikuwa akifanya interview akiulizwa kwamba bwana, ni kweli unatoka na Patrick, alikuwa anakataa, anasema sio kweli kwa sababu Patrick yeye ni rafiki yake tu, ni rafiki yake, ni mtu ambaye yuko smart, ni mtu ambaye anamshauri vitu positive. Kwamba Patrick anamshauri Niffar vitu positive kwenye biashara, kwenye nini. Watu wakawa wanasema kwamba wewe Niffar ni muongo, unakataa wakati tuliona Patrick sasa hivi anaendesha gari yako. Akasema hapana, Patrick ana gari yake, na kitu ambacho Patrick yeye hawezi kukifanya maishani mwake pote, hata yeye mwenyewe pia alishawahi kuniambia ni kwamba hawezi kuendesha gari ya mwanamke yeyote yule. Unaona bwana, tofauti labda ni gari ya mama yake na gari yake mwenyewe, hawezi kuendesha gari ya mwanamke. Kwa watu wakasema okay, kwa kumbe unajua data za Patrick za kutosha, kwa hiyo inawezekana kumbe lisemwalo lipo. Na ni kweli tukaona ICU pia waliweza kumfanyia interview Niffar na akawa anauliza haya maswali, lakini Niffar akawa kama anaona aibu aibu sana kuyajibu. Kwa maana yake watu wakaconclude kwamba ni kweli Niffar anatoka na Patrick. Sasa Patrick bwana, sasa hivi ZaNdani kabisa unaambiwa ni kwamba amerudiana na Jennifer Kanumba, kwa sababu mara ya kwanza ni kwamba ilivumaga kwamba Patrick pamoja na Jennifer ni wapenzi. Patrick na Jennifer ni wapenzi, na tunafahamu hao wote walikuwa wanatoka na walitolewa kimaigizo na marehemu Kanumba. Kwa maana yake huyu ni Patrick Kanumba, huyu ni Jennifer Kanumba. Kwa maana yake sasa baada ya kuingia katika umri wa ukubwa, ikasemekana bwana hawa watu wana date. Unaona bwana hawa watu wana date. Lakini baada ya Patrick tena kuonekana ana date tena na Niffar, watu wakasahau kuhusiana na Jennifer. Sasa hivi ZaNdani unaambiwa wamerudiana. Na kule Patrick ni kwamba alikuwa tu anafuata pesa. Lakini sio kwamba eti alikuwa na mapenzi ya dhati kule. Ni kwamba alikuwa tu anafuata pesa kwa Niffar. So ameweza kumchuna chuna, sasa hivi amerudi kwenye penzi lake ambalo alikuwa nalo mwanzo kwa Jennifer. So ZaNdani unaambiwa mpira umerudi kwa kipa. Sasa dada muuza nguo mwenye sauti ya Subaru sijui itakuwaje. Eti Niffar na sauti ya Subaru. By the way, ana kibesi fulani hivi. Ni mdada ambaye kidogo kabarikiwa sauti ya bass kidogo. Anasema mimi nilijua tu kijana kule kafata vihela amchune kwanza. Amchune kwanza dada muuza nguo, kwamba mimi nilijua tu kijana kule kafata vihela amchune kwanza dada muuza nguo, maana mji aliuingia kwa pupa. Kwamba bwana Niffar aliingia mjini kwa pupa. So manake Patrick akaona wacha huyu mdada nimfundishe kidogo jinsi ambavyo anatakiwa kuishi kwenye mji. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba kwa bata ambalo anakula Niffar, inawezekana kuna masponsa wengi sana nyuma ya pazia ambao wanagharamikia yule mtoto wa Kihaya, kwa sababu Niffar ni Muhaya. Kwa hiyo maana yake watu wanaona kwenda Dubai kwenye mavacation tofauti tofauti, maana yake hawezi kufanya hivyo vitu kama tu akiwa na pesa ambazo anazipata kwenye duka lake la nguo. Na pia ukizingatia watu wanasema pia hata Patrick pia alikuwa anapata hela kutoka kwa Niffar. Maana yake hivyo vitu vyote huwezi ukavifanya kwa kutumia tu duka lako la nguo. Maanake lazima uwe na vitu nyuma ya pazia ambavyo vinakuweka mjini. Kwa watu wanasema Niffah ana masponsa wengi ambao wanamsimamia katika kuhakikisha kwamba maisha yake yanaenda safi. Akaja akasema mimi nilijiuliza hili duka la huyo Niffah mbona sionagi wateja? Liko limedoda muda wote hapa Mwananyamala. Anasema kwamba na Gigi alikuwa ni sahihi kabisa. Kwamba huyu anajiuliza duka la Niffah mbona alipatagi wateja wengi, lakini bata ambalo anakula sio la nchi hii mtu wangu. Lakini pia sasa hivi watu hawafanyii biashara sana madukani huko. Online business imeshakuwa ni kubwa mno. Watu sasa hivi mtu anaona nguo anatoa tu size ngapi anapelekewa nyumbani. Kwa hiyo online business watu wanaifanya sana. Ndio maana unaweza kukuta mtu kwenye duka lake hamna vitu vingi lakini ana pesa nyingi, jina kubwa mjini, lakini kwenye duka lake ukifika ana vitu vichache sana. Sasa unajiuliza huyu anapata wapi pesa? Mbona jina lake ni kubwa? Nini nini nini? Lakini kumbe anafanya sana online business. Mwingine akaja akasema kuachana ngumu, wanajuana tangia wadogo. Sema zingine anapita na wapenda, sijui ana maana gani. Lakini anamaanisha kwamba Patrick pamoja na Jenifa kuachana kwao ni vigumu kwa sababu wanajuana tokea wadogo. Pia akaja akasema nani kasema hawa watu wanadate jamani, ni wabongo mna shida. Kwa sababu kwamba kwanza wanaendana, yule sauti Subaru atafute wa kufanana naye. Kwa sababu kwamba ile Subaru linapiga makelele alafu linanuka mdomo kishenzi. Pia akaja akasema OJ ana mtoto nasikia ndo kilicho mshinda hicho, dada Subaru kakimbia. Hata hiyo kwenda South Africa juzi kati pia kimemshinda kaka OJ, anagongewa sana. Mwingine pia akaja akasema nasikia tu kwamba wacheni tu amuhonge mpaka afirisike. Kwa sababu kwamba like father like son, huyu Patrick karithi toka kwa babake Njaidi. Anasema kwamba aliyezaa na Reza wa Dallas. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.